Leo nataka nigusie kidogo kuhusu siasa, japo mimi sio mtu wa siasa, kuhusu kitu ambacho kinaendelea Bongo. Umeona hili likiwa la kufa, hata ukiweka matone buku haliwezi likasikia dawa. Hata uweke matone buku, ndugu yangu, halisikii dawa. Kinachoenda kutokea Bongo ni aibu kwa wale watu ambao wameshika dola, ni aibu kubwa sana. Ogopa sana mtu ambaye anapigania maisha yake. Kuna tofauti mkubwa kati ya mtu anayepigania maisha yake na wewe unaopigania tumbo. Hapo kuna vitu viwili tofauti, kupigania tumbo na kupigania maisha. Kwa ambao wameshika dola wanapigania matumbo, wale ambao wanataka haki wanapigania maisha. Wale ogopa sana watu wao, kama mmeshawanyanyasa kwa kipindi kirefu, halafu wamevumilia, wakishasema sasa basi. Bro, hata ukiwashikia bomu hivi nataka niwalipue, they don't care. Sijui umeelewa? Watu wataenda kufungwa, watu wataenda kunyang'anywa mali zao, watataifishwa. Kuna watu watahukumiwa kunyongwa, kuna watu watahukumiwa miaka jela. Take it from me. Na hivi vitu vyote vitaenda vizazi na vizazi, kwa sababu hatobakishwa mtu. Sasa hivi watajifariji, sasa hivi kwa sababu una dola utajifariji, utaona hakuna kitu kitanani, hawa wanyonge. Ndugu yangu, unyonge una kikomo. Sijui umenielewa? Hiyo kitu ina wiki mbili tu au wiki mbili na nusu hivi au tatu, tuchukulie hivyo. Bro, kinachoenda kutokea ni aibu. Baada ya heshima ambayo ulikuwa unaheshimiwa inakuwa ni aibu, watu unaenda kudharaulika, utaenda kudharaulika vibaya mno. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea. Bro, mimi sio mtu wa siasa, ila tu nimegusia. Na hiki kitu ni kinaonekana kabisa, yani hamna kificho, yani ni uwazi unaonekana kabisa. Sijui umeelewa? Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea Tanzania. Ni aibu, aibu kubwa sana. Yangu ndo hayo. Sio mtu wa siasa mimi.
Wadau, wadau, tumetelekezwa ndugu yangu, tumetelekezwa ndugu zangu, yaani Watanzania wote tumetelekezwa. Yaani utekaji ndo unashamiri, alafu unashangaa viongozi wote wako kimya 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 kabisa. Yaani hakuna cha waziri mkuu, hakuna cha makamu wa rais, hakuna cha mkuu wa mkoa, hakuna cha mkuu wa wilaya, hakuna, yani wote wamewekwa, yani sijui hata nisemeje. Yani wameambiwa mama yuko kazini, kazi iendelee. Tanzania, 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 viongozi, viongozi muwapi? Nchi inadidimia, nchi inateketea, nchi inaisha. Mko wapi viongozi? Yaani tulitegemea tukiona hali kama hii ya kutekwa tekwa ovyo ovyo, hata waziri mkuu atasimama aongee hata jambo moja tu na roho yetu ipone, roho ipone, lakini iko kimya. Tukavuta matumaini, tukaona labda hata makamu wa rais ataongea na yeye, kimya. Spika wa bunge tukajua na yeye maybe ataongea something, kimya. Yani wametutelekeza jumla yani. Sasa hivi ni sisi wenyewe tunataka tujitetee. Otherwise, oh no. Otherwise hakuna, hatusongi. Ndugu zangu, no reform, no election. Tumeshatelekezwa. Sasa tufanyeje?
Yaani kati ya milioni 60 na Tanzania haina watu milioni 60, ina uko na watu wengi, watu ni wengi zaidi ya hao milioni 60, lakini tumeambiwa ni milioni 60. Okay, tukubaliane na hiyo hali. Lakini tujiulize, kati ya milioni 60 wanaume wako wangapi? Na wao wanaume wote wanashindwa kweli kusimama majukwani wakaongea jambo? Kuacha hao ambao wanatekwa tekwa, ukiongea unatekwa, ukiongea unatekwa. Haya, nyie mnaokaa sasa huko maofisini mmeajiriwa, wakuu wa mikoa, yani wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui madisi, sijui ndio mnaitwa madisi na wakuu wa wilaya, mimi sielewi. Makamu wa rais, waziri mkuu, nyie wote mmenyamaza kimya kweli, mmefungishwa mdomo kiasi hicho eh? Yaani mtu anatoka nchi jirani anakuja nchini kwako, anakuja kukuambia kelbu, na una kelbu kweli kabisa, na una furaha kabisa, alafu unakaa majukwani unasema eti wanaojaribu kuvunja amani tulionayo. Nani yuko na imani? Nani? Sisi hatuna amani hapa wala imani aina yoyote. Yaani hiyo amani mnaozungumzia nyie ndo mko nayo, sio sisi tunaotekwa kila siku kukikucha, sio sisi. Sisi hatuna imani kabisa. Amani hatuna wala imani hatuna na nyie. Wenye imani na amani ni nyie watekaji. Au sio watekaji, lakini mnavyosikia hii hali mnainyamazia kimya. Maana yake mna support. Maana yake mnasema oh, very good, very good. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo usije ukasimama jukwani ukasema eti wanaojaribu kuharibu amani tuliona. Sisi wa Tanzania milioni 60 hatuna amani. Badala yake tuna uvumilivu. Naombeni muelewe hiyo kabisa. Amani inatoka moyoni. Kwa hiyo mimi siwezi kuona ndugu yangu ametekwa, ameuawa kinyama, anapigwa kinyama na mapolisi, anafunguliwa maumbwa kinyama, alafu niwe na amani. Haipo, haipo duniani. Hakuna mwanadamu anaweza kawa na amani ya aina hiyo. Sasa huwezi kuja kuniambia eti amani tulio, amani mlionayo nyie ma CCM wote ndio mna amani, kwa sababu mnakula keki ya nchi nyie. Kwa hiyo msije mkasema eti amani. Nyie ndio mnaovuruga amani, sio sisi tunaotekwa au ndugu zetu wanaotekwa. Hapo anatokea mtu anaambia hey, usiongee utakuja kutekwa. Si mniteke. Kwani kuna mtu anaishi milele? Nyie mtateka watu, lakini hata nyie yani mnajaribu kuwawaisha, yani kama vile mmewatanguliza tu, na nyie lazima mnawafuata. Hilo lazima mliweke kichwani kwamba we unaagiza mtu akauliwe, akachukuliwe, akateswe, akafanyiwe mabaya yote ya ulimwengu huu, ukifikiri wewe uko salama, wewe na wewe siku yako inakuja. Kama sio wewe ni mtoto wako, ni mjukuu wako. Lazima mnielewe hilo. Hata nyie polisi mnaotumwa, nendeni pale. Na juzi mama alikuwa eti mama, mimi siwezi kumuita mama bwana, huyu sio mamangu huyo. Huyu anayetaka kuwa rais awamu ya sijui ndio ya 7 hiyo inaitwa. Anaongea zake maskini wa Mungu, ameenda kuchukua watoto wa watu huko waje washiriki kwenye sijui ndio mkutano unaitwa. Hakuja kwenye mkutano, wanaongea ongea, watoto wameshakaa wanapigwa jua kali, hawana hata maji waliopewa, ajala chochote, wanasikia njaa, wanasikia kiu, wanaanza tu kuongea ongea, kupiga hadithi zao. Unasikia nyie polisi kawashughulikieni wale vijana pale. Jamani. Na wao wakateke tena jamani. Na nyie ndio mmeenda kuwachukua walikokuwa, mkawaleta pale. Mnawaambia tena wakashughulikiwe, wapigwe. Polisi na wakanyanyuka, huyo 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 huyo. Jamani, na nyie polisi mna roho mbaya. Hivi nyie polisi hamna watoto? Hamna familia kabisa? Au labda hujabarikiwa watoto? Hauna hata mzazi, hata baba, hata mama, hata kaka, hata dada, hata shangazi, hata mjomba. Ujue unayoyafanya yote yanarudi, yanakuja kukurudia wewe. Mnaagizwa tu nenda kafanya hivi, mnaenda kufanya jamani. Huyu mama alikuja hapa Tanzania mwaka gani kwani? Sio huyu, sio wa kwetu huyu eti. Tunataka tujiangalie sisi wenyewe hapa. Kwa hiyo mwe please be careful. Sio kuagizwa agiza tu kila kitu mnataka kufanya fanya tu hivyo mambo ya ajabu ajabu.
Mnataka na nyewe pia mfikirie, je, huyo mtu namfanyia kitu kibaya, je, mimi ningefanyia hivyo au mtoto angefanyia hivyo au mke wangu angefanyia hivyo au huyu kaka yangu angefanyia hivyo au mjomba wangu angefanya hivi, ingekuwa ni sawa kweli? Ukishapata hilo jibu usifanye. Sio tu kwenda kufanya fanya mambo ya ajabu hiyo, kupiga piga watu ovyo, kutekateka watu, kuua watu, kutesa watu. Please stop it. 29 kitanda kueleweka. No reform, no election. No reform, no election. No reform, no reform, no election.
Hello guys, leo ninataka kuongea na Watanzania, wananchi wenzangu ambao ni mambumbumbu, hawana akili. Hivi jamani Watanzania, watu wanajitoa kutusaidia, kutusapoti. Eh? Mtu kama Mange, hivi unadhani Mange angetaka kukaa kimya tu, ale hela aishi maisha yake, asingeweza? Anajitoa kutusapoti wananchi, kutuonyesha tuko kwenye njia aina gani, nchi ya aina gani, eh? Alafu leo hii tuna yani anatuonyesha, alafu tuko na watu ambao wenye sauti kubwa ambao tulikuwa tunategemea kwamba wanaweza kusimama na sisi, hawapo na sisi, wako busy na maisha yao. Leo hii wanatoa nyimbo, wanatoa nini, wananchi hiyo hiyo inayolalamika inarudi tena kufanya ma content mara nini, yani ma challenge mani. Hivi nyinyi tuna akili kweli jamani? Mbona tunawavunja moyo watu ambao wanatusupport? Kwa nini tunawavunja moyo? Hivi tunahisi hawana kazi za kufanya? Mmewahi kufikiria kama tusiposhikamana, tusipodhamiria kufanya yale maandamano ya amani hiyo siku ya tarehe 29, watarudi, watakuwa katika wakati gani? Au nataka na wenyewe wauliwe wote ambao wamesimama kututetea, wakose pa kwenda? Jamani, tuache ujinga, hakuna kufanya challenge. Tuendelee na mpango wetu wa kutetea nchi yetu kwa amani. Tuache upuuzi, tusiwaumize watu, tusiwavunje moyo watu. Challenge za nini? Mbona mnaofanya challenge hawatusapoti chochote, wanaishi maisha yao, wanakula mihela yao. Hivi mna akili kweli? Jamani, tusifanye hivyo vitu, tushikamane, tusonge mbele, tusirudi nyuma kwa kitu chochote kile, hata watoe kitu cha aina gani kisiturudishe nyuma. Tuendelee na msimamo wetu, tuwatie nguvu wale ambao wanatoa sauti, wanapaza sauti kutusupport.
Samia, unajitaka, unajitaka, acha urais haraka sana. Hicho kiti unawania muhula mwingine haitakiwi. Miaka 5 ni ambaye angetakiwa kuwepo Rais John Pombe Magufuli. Umemuua ukachukua hicho kiti. Sawa, alikuwa miaka 5. Ukamuua wewe Paul Makonda, Kikwete, mmeshirikiana. Rostam, memaliza baba watu. Ndani ya miaka 5 memaliza. Umechukua miaka 5 mingine hiyo hicho kiti. Kwa hiyo miaka 5 kujisha miaka 5 ni miaka 10. Haukutakiwa kugombea tena miaka mingine 5 ambayo ukijumlisha inakuwa miaka 15. Kikwete, usifanye sisi mambumbu kwamba kwa nini Samia yeye asigombee miaka mingine 5. Mmemuua Magufuli na hicho ndicho ulikuwa unataka. Mtupeleke msebo msebo, tufanye mnavyotaka, mtugaragaze mbele nyuma kama vile vitumbua au mandazi, mnatugeuza, mnatubinua, mtafanyaje? Watoto wa sasa hivi sisi si watoto wa miaka 70, tutawapa kuma nyoko zenu, tutawapa mbwa kabisa nye, kuma rabibi yenu tutawapa kwa mujibu wa sheria. Of course ingekuwa sio kwa mujibu wa sheria, kwa nini amevunja sheria Samia? Na wewe Kikwete unamsupport. Umeua watu wote, umeacha wajane wa watu, wewe uko hewani una nani? Nakwambia tena Kikwete, I'm come for you, ninakuja kwako. Wewe unajiuliza kwamba ule ni nani? Mimi nakwambia mimi ndio Rachel. Ukisikia Rachel ni Rachel, the Queen Lion VIP. Mimi nyota yangu, mimi nani yangu ni Simba ambaye ni mtawala wa mbuga, ndio mtawala, ndio king, ndio queen, ndio mimi. I'm telling you, wewe little boy Kikwete, acha, acha, acha usenge wenu, mmeiba vya kutosha, rizikeni. Wanasema mnaendelea kukaa madarakani bila kulizika, mkatoka. Wasomi ni wengi Tanzania, Mnaendelea kung'ang'ania, kitakachowakuta ndicho mmedeserve. Kitakachowakuta ndicho mmedeserve nyie mbwa kabisa, wasenge baridi nyie. Samia unasagana na hilo lingwajima li mwanamke Dolisi Dodolini Gwajima huyo anakusaga ndio anakulamba kinembe kumanyo kulivyokuwa maraya mchafu, unavuja bado unalambwa kinembe maraya kumara mama yako.
Polisi mmeshatoa onyo kwa Watanzania wanaotaka kuandamana kwa ajili ya kupinga uhuni unaoendelea katika taifa hili. Ndugu zangu polisi, kuna vikosi vimekwisha anza kufanya kazi, vyenyewe havijatangaza, tayari viko kazini, vinateka watu, vinaua watu, vinapoteza watu. Naombeni sana, nguvu mnayotumia kuzuia maandamano, basi nguvu hiyo itumike kuzuia hawa watu wasiojulikana, watu wanaopoteza watu, watu wanaoua watu. Naombeni sana sana.
Jamani, hawa watu wako wapi? Hawa watu wako wapi? Mbona serikali haina majibu yanayoeleweka? Eti maafande, viongozi, hawa watu wako wapi? Eh? Na kama wamekufa miili yao iko wapi? Wanajeshi wanaolinda mipaka ya nchi na raia wake na wananchi wake, hawa watu wako wapi? Mnaagizwa kwenda kulinda nchi nyingine huko, watu wanapotea kwenye nchi yenu, wanateketea. Hawa watu wako wapi? Hmm? Yaani.
Imefika wiki sasa tangu Humphrey Polepole alipochukuliwa. Mimi nimezipata habari tarehe 7 kwamba Humphrey Polepole amechukuliwa na watu wasiojulikana, na leo ni tarehe 13. Hatujasikia chochote kutoka katika vyombo vya usalama katika nchi hii. Sasa kwa damu hii ya Humphrey Polepole itaenda kunyanyua haki za wale wote waliokuwa wamekosa haki zao, wamepotezwa, wametekwa na ndugu zao wamefuatilia, hamna chochote kilichosemwa. Kwa damu hii haki yao itaenda kupatikana, itaenda kunyanyua haki ya watu wote. Mtu mwenye haki damu yake.
Jamani, Tanzania kuna watu wanapotea, alafu kuna watu wanapotea chini chini. Kuna watu maarufu wanapotea, ndio tunaambiwa. Kwa mfano Kigogo pale anatuambia fulani kapotea, tuambia fulani kapotea. Lakini kuna watu wanapotea chini chini. Kuna baadhi ya mikoa watu wanapotea, afu na watu wamekaa kimya, watu wamenyamaza. Sasa kwa mfano watu wanaopotea kwa sababu hawajulikani na watu maarufu na wao sio maarufu, basi kupotea kwao kunakuwa kimya kimya, kwamba inayoumia ni familia yake, yeye na familia yake ndio wanaopata huo uchungu. Hebu jamani wa Tanzania inukeni basi, onesheni kitu. Sio anapotea mtu mtaani kwako, anapotea mtu mkoani kwako, wewe umekaa kimya. Inatakiwa wewe uongee. Yaani.
Habari za muda huu, nipo mbele yenu kutoa msimamo wa Watanzania wanaoishi South Africa kuhusu maandamano yatakayofanyika tarehe 29 Tanzania. Kama mnavyofahamu, tarehe 17 mwezi huu ndugu zetu wa Amerika wanaenda ubalozini. Tarehe 29 mwezi huu ndugu zetu wa Tanzania wanaoishi Kenya wanaenda ubalozini. Sisi Watanzania tunaishi South Africa tumepitisha msimamo wetu tarehe 22 Jumatano tunaelekea ubalozi wa Tanzania Pretoria, na tumejipanga vizuri kwa hapa Durban Natali tupo vijana 140 na nimepata simu kutoka Johannesburg wapo vijana 260 na nimepata simu kutoka Pretoria wapo vijana 120 na mikoa mingine bado nakusanya idadi yao. Tarehe 14, 15, 16, 17 tunakusanyika wote Johannesburg kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye maandamano tarehe 22 Pretoria. Kwa nini tunafanya maandamano? Sababu ya kwanza, kuwaonyesha ndugu zetu wa Tanzania kwamba hawapo peke yao. Sababu ya pili, kuwaonyesha tunapinga mambo yanayofanyika Tanzania.
Mfano utekaji, matumizi mabaya ya madaraka, wizi na kadhalika. Sasa jamani, tunaomba kwa Watanzania wote waliopo South Africa na waliopo nje ya South Africa, ili swala ili janga ni la watu wote sote, sio la Watanzania wako nyumbani. Umoja ni nguvu. Tunafanya hivi kwa kuwaondoa viongozi waliokuwa sio sahihi kwetu, na tusisahau tarehe 22 tukutane ubalozi wa Tanzania mtaa wa Arcadia Pretoria. Shukrani sana.
Asante. Sasa nikukaribishe kaka Sama.
Asante sana Bwana Mwaipaya, nimekufuatilia tangu muda mrefu. Nilikukuta uko peke yako, nikaona nikajua hamna kupanda. Mimi naingia moja kwa moja kwenye mada. Mada ni kwamba tarehe 29 tutoke wote, tutoke wote, hasa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Dodoma, tutokeni wengi. Watu wa Kahama na watu wa Kibaha, sogeeni Dar es Salaam. Kisarawe, sogeeni Dar es Salaam. Bagamoyo, sogeeni Dar es Salaam. Tukapige nyomi ya kufa mtu, tukapige nyomi ya kufa mtu pale pale Dar es Salaam. Kama Ally Kamwe na Ahmedi wanajaza uwanja wa watu 60,000, sisi tunashindwa vipi? Mwaipaya, Boke, nani, tupigeni debe, tutafikisha pale watu viwanja vinne, tutafikisha viwanja vinne, kwa sababu Ally Kamwe na Ahmedi wanapiga debe tu, wanajaza watu 60,000. Sisi tutashindwa vipi? Mwaipaya hapo, sijui nani, wote tunaokuja, tupigeni debe tupate viwanja vinne vya mpira pale Dar es Salaam. Tukipata viwanja vya nne vya mpira, ina maana tayari fanya 4 mara 60, ina maana hamna atakayepigwa tena na jeshi litakuwa upande wetu. Hiyo kwanza watu waelewe. Utawala wa CCM wameshashindwa kabisa. Miaka 64 hakuna wanachofanya. Miaka 64 bado wanahongwa watu baskeli ya Phoenix. Baskeli ya Phoenix ameitumia mimi babu yangu, siku hata siku moja. Babu yangu katumia baskeli ya Phoenix. Mtu unakuwa ni pumbavu unaenda kuhongwa baskeli ya Phoenix ambayo sisi tumetumia miaka. Yaani mimi mwenyewe sielewi hizo baskeli. Ni wajinga wa Tanzania. Mwenzenu anaendesha mabilioni, wakina Mwana FA wana mabilioni, mkuu wa usalama ana mabilioni, Abduli ana mabilioni, Kizinga ana mabilioni, Masauni ana mabilioni, Mwana FA ana mabilioni, mke wa Masauni ana mabilioni, alafu nyie mnapewa baskeli, alafu kama kule Kahama yanapewa wali na soda. Wakahama nyie ni wapumbavu sana, mko kwenye madini mnakubali kuchukua wali na soda. Wajinga kabisa. Kahama wana machache wamepasuka miguu, mnachukua wali na soda, na ndio mkoa ulioongoza kwa kuvunjika viuno. Wamevunjika viuno, nina rekodi ya watu 60 wamevunjika viuno. Ni mapumbavu Masukuma mwenzangu, mnakuwa wajinga, mna madini, mna Buzwagi, mna Kahama Kakola, mna Geita, mnavunjika viuno kwa sababu ya wali na soda. Niliona kwenye mtandao wali na soda, tena linamimina, utadhani linamiminia biriani juu, wali na soda, Wasukuma wali na soda. Lingine limevunjika mpaka kiuno, linaanza kusema ni ya kweli nikakojoa. Amesahau mpaka pa kukojolea, amepigika kiuno. Ni majinga, eh? Utawala wa kijinga kabisa huu, eh? Tumechoka utawala wa family, utawala wa family, eh? Alikuweko kina Moses Mnawiwa, mtoto wake yupo. Kighoma Malima, mtoto wake yupo. Januari kama mtoto wake yupo, mtoto yani unaweza ukatunga hata wimbo, unaweza ukatunga hata wimbo. Inakuwa ni serikali gani? Serikali gani? Ni ujinga. Watu wa Kahama hamna maana yote. Nendeni Dodoma, Kahama, Geita, nendeni Dodoma mkaweke nyomi, kwa sababu hamna faida yoyote. Miaka yote hakuna chochote. Waambieni hata wawekezaji wawawekee hata magari tu ya wanafunzi, wanafunzi mnatembea masaa matatu kwenda kijiji kusoma, hamna hata gari ya wanafunzi. Mna madini, mna dhahabu, mna maalmasi. Leo hata watoto hawana toys ya kuchezea pale Kahama, yanatengeneza mkonge linaanza kuburuza. Ujinga, ujinga.
Eva Mwaipaya amepotea.
Mama anatumia nguvu nyingi kusema tano tena, tano tena, sijui ni hata sijatuelewi, lakini anashindwa kuelewa kuna shida nyingi ya wananchi, wanalia, wanaongea kwa sababu ya hali ilivyo.
Na hata kwenye kampeni zake hatumuoni akiongea kuhusu utekaji ambao unaendelea nchini, kuhusu hali ya kisiasa ambayo ni mbaya nchini. Yeye ni tano tena na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Sasa sisi ambao tunaona hatari mbele, tunasema hivi, hatutaki nchi ichafuke kwa sababu yenu. Sisi tunasema hivi, watu waje pamoja, watu waongee, watu waongee, watu waache kunyanyasa watu wengine. Hakuna nchi yoyote iliyofaulu kwa kunyamazisha watu. Hakuna. Zaidi ni kuongeza moto. Kwa sababu utakuwa unamuumiza huyu, unamuumiza huyu, Humphrey Polepole. Ni watu wangapi wameumia kwa kushikwa Humphrey Polepole, kwa kuona tu ile michirizi ya damu? Ni mamilioni, mamilioni ya watu. Na ile ni uchungu inajengeka, inajengeka, inajengeka. Juzi mmemshika padri. Ni maumivu kiasi gani kwa Catholic duniani? Juzi mmemshika Gwajima, mmemfukuza Gwajima. Tundu Lissu ndio huyo yuko ndani. Ile ni maumivu ambayo iko kwa roho ya watu, na nchi haitaongozwa hivyo. Ndio maana sisi tunasema hivi, hatuchukii serikali, lakini serikali isikilize wananchi wanasema nini, matakwa ya wananchi. Msiwaburuze, msiwaburuze, msituburuze. Sasa hivi kila kitu imebadilika.
Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu, na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo anakuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika mbili anawageuzia ubao. Yaani hana msalii mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje. Hilo lima nani Li Abdul. Limafele nakuja nakuja. Tena likigeuzwa lingine. Vipi tena vipi? Nakuja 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 baby nakuja. Ingiza yote baby. Anashindiliwa Mafele kama ana akili nzuri. Abdul, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya pasua simu. Haya nichomoe kwenye simu. Unasema natamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kuma nini. Enda taifa langu zaidi ninavyojipenda mimi. Ninapenda taifa langu kuliko ninavyojipenda mimi. Ambacho ninaongea tena, Samia, Na kuita Samia ni jina lako, usilikatae malaya. Usilikatae. Malaya mbovu, usilikatae. Samia, niko matakoni mwako hapo. Niko nyuma yako hapo. Niko mbele yako hapo. Wewe Abdul, unakasirika sana nikimtaja Samia mama yako, unakasirika ambako unataka kujinyonga. Ukifa wewe una hasara gani? Au Samia akifa na hasara gani? Au Wanu akifa na hasara gani sisi? Nyesi ni mavi tu ya asubuhi. Mmeua watu wangapi? Na bado wewe ulibavo unateka kila siku. Yaani mtandaoni tu mtu akisema simtaki Samia unateka. Simtaki Samia. Kwa nini utake asifiwe mama yako? Yaani akinya barabarani, oh jamani, mama mavi huyo. Mama Kilaza, mama malaya mbwa. Wewe mwenyewe mtoto wake Abdul umemtomba mama yako mzazi. Hivi nakuwaje wewe unamtomba mama yako? Una akili kweli timamu? Mtaendesha taifa gani? Hatuwataki kumara mama yenu mbwa nyie. Abdul, unasema kinkamata sina ni wa vipi? Utakufa wewe. Abdul, nakwambia utakufa wewe. Nitabaki. Watanzania, hiyo familia imetumaliza Tanzania. Tunadai haki zetu tarehe 29 kinaeleweka. Kitu ambacho ningeweza kumwambia Samia, kama unajipenda bado unataka kula ugali ukasogeza miaka mbele, achia kiti cha urais. Wewe ni haramu. Wewe ni haramu. Tena sio haramu kidogo, wewe ni haramu. Wewe na Abdul Mafere, Koma Kona, Kikwete na familia zake, nyote wote na familia zenu ni haramu katika taifa letu. Naongea mimi mtoto ambaye ana miaka 18. Nyie ni haramu. I'm telling you, I will deal with you. Iwe kwa vyovyote nitadili na nyie. Juzi ulikuwa unajihalishia Samia jana. Ulikuwa unahalisha sana jana. Umehalisha sana jana. Sasa niambie yule Chodangwa ni nani? Mpaka nimeenda chooni kuhalisha najua. Tumbo lilikuwa liko vizuri nahalisha sana. Kwa nini umehalisha? Nitadili na wewe mpaka kaburini maraya.
Yani kwa umoja, kwa upendo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, najua tuko katika kampeni ya kumchagua kiongozi ambaye atatawala nchi. Lakini Watanzania, angalieni na kiongozi ambaye anakuja kuleta maafa katika nchi. Hatuwezi kumchagua kiongozi ambaye anaua roho za watu. Hatuwezi kumchagua kiongozi ambaye anaua watu ili atawale madaraka. Maana tunaita utawala umwagaji wa damu. Ndugu zangu wa Tanzania, ombi langu kutoka kwenu, tarehe 29, achaneni na masala kuchagua kura, achaneni na masala kupiga kura. Ninachowaambia ndugu zangu wa Tanzania, unakomchagua huyu mama kuongoza hii nchi, miaka 5 mtalia, mtajuta. Mtajuta kwa kweli mambo mnayofanya. Angalia kiongozi ambaye ataongoza hii nchi na nyinyi mpate kufanikiwa Tanzania. Kama mtu anateka watu, si atakuja kuteka nchi, si atakuja kuteka mpaka wa Tanzania, si atakuja kuteka nchi yote. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ninawaambia kiongozi huyu, angalia hata sura yake. Sura ya Mama Samia ni sura ya uuaji. Sura yake Mama Samia ni sura ambaye anaua watu. Mimi sio kama namchukia, sio kama namchukia, mimi naongea na naozungumza kwa mambo anayofanya. Ukatili anaofanya. Ukatili kwa kuua watu. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 29 ninawaomba ndugu zangu mkapinge hichi kitendo, mkampinge aondoke madarakani. Nawaambia ndugu zangu, mkimchagua aingie madarakani, mtajuta. Mtajuta ndugu zangu wa Tanzania. Mimi ni wito Mungu ameniambia niwaambie, mchagueni kiongozi ambaye ataleta maendeleo katika taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania, hii masuala kuteka halikuwaga hamnaga hata, lakini katika utawala wake awamu ya 6 upo katika utawala kutekwa. Sijajua utawala kutekwa umeanzia wapi. Anaoteka watu ni huyo rais wa kiongozi Mama Samia. Ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba kwa upendo, tarehe 29 tuandamane nchi nzima kumpinga mama aondoke madarakani. Na mimi nitaandamana, na mimi nitahakikisha mambo yote yatakaa sawa, na nitaruhusu jeshi ishike nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba ombi la serikali. Serikali ikiwezekana imchague Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa Tanzania anaweza kuongoza nchi. Kassim Majaliwa anaweza kuongoza nchi. Kassim Majaliwa atafuata ule mwenendo kiongozi Magufuli alikuwa anafanya. Sasa Kassim Majaliwa ataweza kufanya hivyo. Ninamwamini Kassim Majaliwa. Ndugu zangu wananchi, mchagueni Kassim Majaliwa awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchagueni Kassim Majaliwa, mtaona baraka za Mungu. Mkimchagua kiongozi mtajuta miaka 5, lakini mkimchagua kiongozi ambaye mwenye hofu ya Mungu, mchagueni kiongozi mwenye hofu ya Mungu na Mungu atawabariki.
Wachungaji wengi, mashehe wengi saizi ni wanafiki tu. Baada ya kuitwaitwa Ikulu, wakala viposhoposho, wakapewa hongo, leo hii wamewageuka hata waumini wao. Wakati waumini wanadai haki, wakati waumini wanakemea utekaji, wakati waumini wanauawa, wakati waumini wanatekwa na kunyanyaswa, lakini leo hii wachungaji, mashehe wamekuwa wasaliti juu ya waumini wao. Wamefikia hatua kuzipenda fedha kuliko kumpenda Mungu na watu wake. Hata viongozi wa nchi pia waliopo nao pia wamekuwa hatari vile vile. Wamejipenda wenyewe kuliko kuwapenda wananchi. Wamezipenda fedha kuliko kuwapenda wananchi. Leo hii sababu ya Polepole kuongea ukweli wamemteka, na sijui yuko hai sio wamemuua. Hao wote ni viongozi wa serikali. Mimi nasema Mungu anawaona, Mungu hadhihakiwi. Na ile mikutano yenu ya kampeni ambayo mnaifanya kila kukicha, mnaonekana mnajaza watu, kumbe watu wanawafuata kwa sababu mnawapa virusho mbalimbali, viposho mbalimbali. Mimi nimeshuhudia mabasi yanatoka Dar es Salaam yamebeba watu, kumbe wanaenda kufuata posho. Mwisho wa siku ni aibu, mwisho wa siku ni aibu, ni aibu kabisa. Samia, Kikwete, Abduli, mkurugenzi wa usalama wa taifa, jaji mkuu upo, IGP upo, wote nyinyi mnatesa wananchi. CDF upo, mnatesa wananchi, mnaumiza wananchi, mnashuhudia mali za wananchi zinavyodhulumiwa, mnashuhudia kodi za Watanzania zinavyochezewa. Je, mnadhani tutafika? Mnadhani tutatoboa? Mnadhani tutatoboa? Leo hii wananchi tunashangaa, mmeyahonga makampuni sweet TCL sui, mmehonga makampuni sui ya Voda na Halotel sijui makampuni ya Airtel yanatutumia meseji kuhusu uchaguzi. Aliyewaambia sisi tunaotaka uchaguzi nani? Tarehe 29 sisi hatuna uchaguzi, tutakuwa na maandamano, maandamano ya imani, ya amani, kupinga vitendo vya kijinga, vya utekaji, vya uuaji, vya udhulumati vinavyofanywa na serikali. Kwa hiyo hatuogopi lolote. Tunajua mmejiandaa, lakini pia nasi tumejiandaa. Tutakiwasha tu, tutakiwasha, hakuna namna. Inshallah.
Taarifa mbaya ambazo najua CCM wakizisikia watapatwa na tumbo la kuharisha ni kwamba Andry Rajoelina, rais wa Madagascar, ameshapanda ndege, amekimbia zake, kawaachia waandamanaji nchi yao. Kwa hiyo hizo ni taarifa za jioni hii ya leo, jioni ya Jumapili hii. Maana yake ni kwamba ili wimbi la wazalendo kulitaka taifa lao limeendelea kushika kasi barani Afrika. Na mimi nafikiri kwa nchi yetu ni kwamba niwakumbushe ule usemi unasema za mwenzako zikinyolewa za kwako tia maji. Hongereni sana wazalendo wa Madagascar na mmetenda kishujaa. Mungu awabariki sana kwa kuwa na uchungu na kulipigania taifa lenu. Sasa basi niseme tu neno moja ya kwamba no reforms, no election.
Sikutaka kumzungumzia udogo, sikutaka kabisa, kwa sababu sikutaka kabisa. Lakini niseme tu, Bwana Duli, si unaitwa Duli, sijui Abduli, salamu zako zimenifikia. Na Bwana Duli, nikwambie kitu kimoja, Abduli, nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine kabla hujatuma salamu, uliza CV yangu.
Uliza tu, nataka utafiti kidogo, uliza tu. Kwa sababu wewe unaishi familia ya kimalkia, hujui the struggle ya watu masikini, hujui shida za Watanzania. Young boy, young boy, you better shut up na upate hekima kidogo, ukasaidia familia yako, wapate hekima kidogo. Ukinifanya nitume salamu kama nilizotuma, tusilaumiane. Salamu ulizotuma, ukitaka nitume salamu za mfanano, tusilaumiane. La mwisho, Watanzania mnaokaa karibia na maeneo kwa mama yangu, na washauri kwa usalama wenu, aidha mfunge CCTV kamera au msilale kwa kubweteka. Maeneo hayo saizi si salama, sio salama sana, na hapo hatuhami, hapo ndo tumefika. Sasa yoyote atakayetumwa na Bwana Mafwele au yule Yesu mwenye wai ndogo aliyeitwa na mwalimu wake wa chuo kikuu anajifanya Yesu, mkitumwa na washauri mpite kwenye familia zenu kuaga na kueleza kwamba tunakwenda nyumbani kwa kina Polepole.
Mungu huyu huyu aliyewaumba nyinyi na kuwapa hizo kazi, Mungu huyu huyu ambaye bado yuko macho anaona jinsi mnavyotusumbua, atakuwa shahidi.
Damu imwagike hata kama ni kifo kitokee. Nyie wa Tanzania sasa tunataka sisi kama Tanzania tununue mapanga. Kama panga ni shida, weka visu kwenye mifuko. Unaona? Weka visu kwa sababu haki itafutwi, haki itafutwi kwa ombi. Eti kwamba tunaomba. Haki kama mama huyu rais wa Tanzania ameshindwa rais wetu wa Tanzania ameshindwa kusikiza wananchi, basi inabidi atolewe kinguvu, atolewe kimamlaka, ajue kwamba nguvu ipo kwa wananchi, sio kwake yeye. Nguvu ipo kwa wananchi, nguvu ipo kwa wananchi, sio kwake yeye. Yeye kama nani? Yeye kama nani? Akamtisha mume wake pale nyumbani, akamtisha mtoto wake Abdulu. Sio kutisha sisi, tuko na mama zetu, tuko na baba zetu, tuko na watoto wetu pia, hata sisi tumeoa, tuna familia zetu. Sasa mwanamke yote ambaye anajaribu kutawala sisi, kwamba kwa mila yetu sisi kwanza hatudhamini mwanamke kunitawala, yani mwanamke mimi kunitawala mimi si, yani sema tu venye mlete mambo sijui mwanamke sijui nini, mimi hata sijaikaa chini kwa kwamba mimi natawaliwa na kiongozi pale anaitwa mwanamke, mimi sijaikaa chini nikatafakari kama hicho. Kwa hivyo mimi ninachotaka ni kwamba tunataka tufanye jambo litendeke tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi nachoambia kwamba kukata mtu ni dakika 0, kuua mtu ni dakika 0, piga mtu chini, yule askari piga mtu chini, wote ambao atakuwa kinyume na maandamano yetu. Maana sisi wana Chadema, sisi ni raia ambao wamejitolea kuipigania nchi yao. Na nimesikia Jabari anazungumza kuhusu mfano wa maandamano. Kuna vitu vya kubeba wakati wa maandamano. Kuna vitu vya kubeba. Hizo panga usizitoe kwanza. Unapokuwa na hizo panga usitoe kwanza. Tuangalie venye upepo unaenda. Tutakuwa hitajika pia kwa wakati huu, kwa masaa haya. Yani mtu ambaye anaweza fira kabisa polisi wakawainamisha kabisa. Maana mimi juzi wakati tumewakamata wawili juzi, huyu mmoja juzi, nilitamani sana, nasema ni uwezo sina, hizo akili mimi sina. Mimi ni mwanamke bwana. Sasa nilitamani sana kama polisi shoga angejitokeza pale akasema bwana, mimi ndio kazi yangu. Mimi natamani sana, nataka polisi wasikie yale ambayo wasikie yale ambao wanatufanyia wananchi. Polisi wanafira wananchi, polisi wanafira watu, wanafira watu kwenye seli kule, wanakukamata na kupeleka pale pasipojulikana, wanakufira huko. Kwa hivyo na sisi tumeamua kama wananchi, mwaka huu ni tit for tat. Kipigo pale na pale, kata mtu sikio, kata mtu gote, kata hata mtu shingo, to huko. Mimi sasa nimejitolea. Mimi hata nikifa leo hii, nitahakikisha kwamba kama nimekufa chini, nimekufa na polisi zaidi ya 20. Na ndio maana nimekitengeneza kikosi kazi changu mimi. Mimi siko mwenyewe, nimetengeneza kikosi changu, kipo mitaani mitaani tu. Nimetengeneza. Yaani mimi ni kama nakufa na ili niwe Osama tu.
Heri niite Osama bin Laden wa Tanzania. Heri niite Saddam Hussein wa Tanzania.
Guys, naomba tu tap tap screen.
Na swala lingine ambalo tunalisemea kwa nguvu kubwa sana, tumesema kwamba siku hiyo wakituzuia kwenda barabarani, watuzuie, kwa sababu sisi tunatoka kama tunaenda kupiga kura, watajua wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba lazima sisi tutoke siku hiyo tukaonyeshe kwamba jamani, sisi tumechoka, tuwawe hadharani basi, ili tuzikwe na ndugu zetu, kwa sababu sasa ukipotea kama Polepole, ukapotea kama Soka, ukapotea kama Azory Gwanda, ukapotea kama Beni Saanani, ukapotea kama mwenzetu yule huyu aliopotea jana Polepole, imagine hautazikwa na ndugu zako. Bora hata upigwe hadharani ufe uzikwe, kwa sababu utazikwa na itajulikana kwamba umekufa, watu watalia kwa muda mdogo, itaisha. Lakini hautapatia mama yako na baba yako tocha ya miaka yote akifikiria tu kwamba wewe uko wapi. Mimi nadhani kwa maana mimi nafikiri nimalizie kwa kusema kwamba wajibu wetu sisi tumesema tunaandamana kwa sababu ya hizo mambo matatu, na ninaomba kupitia platform hii Samia Suluhu Hassan, please, tunaomba ajitokeze, aache maigizo anayefanya, aseme, akemee na aseme swala hili la utekaji lishughulikiwe. Maswala mengine yote tunaweza tukazungumza, inaweza ikazungumzwa, lakini swala la utekaji ni swala linalotakiwa kupewa kipaumbele, kumalizwa mara moja na kujulikana wanaoteka ni kina nani. Hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo jeshi la polisi siku zote wanagundua kwamba investigation tuliofanya kuna uvunjifu wa amani kwa watu wanaoongea kwenye mitandao, yaani kina Isaya Lepose wanaojulikana, unajua mpaka nyumbani kwake ameandika majina yake kwenye social media. Huyo ndio wewe unamuinda, unasema umefanya investigation. Lakini mtu anayeteka watu ufanye investigation, kwani tusiseme ni wewe? Na mimi niseme tu kwamba hata wakati ya Idi Amin Dada kulikuwa na mtu anaitwa kulikuwa na mtu, namalizia, kuna mtu alikuwa anaitwa Isaac Maria ya Mungu, alikuwa anatesa watu na kuua.
Okay, Isaya, finalize, eh? Finalize. Malizia Isaya.
It's the same story today kwamba kwenye serikali ya Samia kuna huyu Isaac Maria ya Mungu ambaye ana uwezo wa kuteka watu na kuwaua na wakati mwingine kuwapoteza wengine na wasijulikane maisha yao yote iko wapi. Sasa tunasema imetosha. Asante sana.
Okay, wacha tumpe nafasi huyu Enatha, anasema ndugu yake ametekwa kule, wacha tumpe fursa kidogo. Okay, Enatha, dakika 5.
Ya, jamani za usiku.
Nzuri. Uko wapi?
Salama salama.
Mimi niko Dar es Salaam, lakini kakaangu ametekwa huko kwetu Bukoba, ametekwa Bukoba mjini. Nimepigiwa simu, ametekwa saa 4:48, yaani ndo alikuwa anamtoa pale walivyonambia.
Ametekwa lini?
Kwa hiyo wamekuja siku ya leo, yaani usiku huu.
Siku ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo wanadai wamekuja na magari mawili, moja jeupe, moja jeusi, lakini wamevalia kipolisi na wakamchukua, alikuwa jirani, yani kwake getini, alafu yani nyumba ya jirani yake, geti la jirani yake, ambaye kakaangu alikuwa anagombea mwaka uliopita, yani muhula uliopita alikuwa anagombea ubunge Chadema, anaitwa Chief Karumna, na mwaka huu ilibidi agombee, lakini kwa sababu ilitokea hiyo misunderstanding, akasema sisi hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wa namna hii. Sasa walivyoniambia kwamba ametekwa, ni kaka yangu ambaye anamfuata yeye, mimi ndo nafuatia. Kwa hiyo akaniambia, sasa dada, wewe kwa sababu uko labda ngazi fulani, hebu jaribu kuongea na watu wa huku tujue imeendaje. Sasa mimi nimejaribu kupiga kule simu kwa watu wangu ambao nawajua labda na nini, wakaniambia kwamba bwana, gari lililomchukua gari la pili wamelifahamu. Yaani watu waliomchukua sio askari, japo walivalia kiaskari, lakini gari moja lilikuwa la askari mmoja ambaye anafahamika, hata mimi mwenyewe namfahamu. Sasa yani mpaka sasa hivi hata tuelewi kwamba amepelekwa wapi, na ndugu zangu wameenda mpaka pale kituo cha polisi kikubwa cha Bukoba mjini, wameambiwa hayupo na yale magari hawayajui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui amepelekwa wapi. Haya, ndio hivyo.
Okay, sawa.
Sasa dada, wana picha za hizo gari ambazo zimeenda kumchukua ama namba za
Picha hawana, yani picha hawana, kwa sababu walivyofika ilikuwa ni usiku, na walivyofika yani wamemchukua tu ghafla na kumwingiza kwenye gari na kuondoa magari. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeandaa hata ile simu kupiga picha wala kufanyaje. Kwa hiyo yani wanadai picha hawana, lakini baadaye baada ya mimi kupiga simu kuna maaskari ambao wako kule, kwa sababu labda sijui nisemeje mimi ambapo nipo, lakini nimejaribu kuulizia watu ambao ni wa karibu kule Bukoba kwamba bwana, ndugu yangu moja mbili tatu, vipi, wapo kwenu, yupo? Akasema hapa yupo, ila yani mmoja hapo sasa ndo kama hivi ila ananibia kama si akaniambia, oya sister, huyu mtu muulize fulani, hebu mpigie afande fulani. Sasa yule mtu ambaye wananiambia nimpigie hapatikani mpaka sasa hivi, na ni askari na ndo alikuwa na gari na ndo wanadai lile gari lake ndo limetumika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi
Na nyie mmeshachukua hatua gani ya kisheria, labda kama mmeenda kuripoti polisi au wapi, yaani mpaka sasa hivi?
ya kisheria, ndugu zangu mpaka ndugu mama wote wameshaenda mpaka pale kituoni na.
Nashukuru sana, nimefurahi kuwa nanyi na ningependa niwasalimie wote na kuwajulia hali. Nimesikiliza maelezo yaliyotolewa kuhusu Askofu Gwajima kwamba yu mzima. Nashukuru kwa sababu hata hilo wakati mwingine huwa nawaambia watu hata kama huna story ya kuniambia wewe piga simu tu ili ujue kwamba ni mzima bado na ni hai na nipo, na mimi nijue kwamba wewe ni mzima vile vile na uko bado hai, kwa sababu hali ni mbaya. Tumeingia kwenye kipindi cha ajabu kwa kweli. Mimi nina umri wa kutosha kuweza kuambia kwamba sijawahi kuhisi ninavyojihisi leo katika miaka yangu yote, kwamba watu wanatembea wamebeba roho zao mkononi na watawala wanajifanya kwamba hawana suluhisho kwa sababu kimsingi hawalioni tatizo, na kama hulioni tatizo huwezi kuwa na suluhisho. Utalitoa wapi hilo suluhisho kuhusu nini? Kwa sababu tatizo hulioni, huna hata akili ya kutafuta suluhisho. Ni hali ngumu kidogo, lakini tutavuka tu, na nadhani kadri tunavyoona hali inazidi kuwa mbaya, ina maana kwamba hao wahusika wa matendo tunayoyalalamikia yanatuumiza wamefika mahali wanachanganyikiwa, kwa sababu nadhani wananchi wameshatoa sauti zao, zimesikika ya kutosha kwamba hivi vitendo vyao havikubaliki na wananchi wanavilaani, na hiyo inawafanya wapagawe zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwenu ni kwamba nitakuwa nanyi kwa muda kidogo, angalau nitakwenda baadaye kwenye shughuli nyingine za kijamii, labda baada ya saa moja, lakini mpaka wakati huo nitakuwa na nyie lakini wakati wote msisite kunishirikisha katika shughuli kama hizi ambapo napata nafasi ya kuwasiliana na wenzetu na kujua kwamba bado ni wazima, na pale penye matatizo tuelezane matatizo yaliyopo, na kama kuna njia ya kukabiliana nayo hayo matatizo, basi tutafute kwa pamoja hiyo njia ya kukabiliana nayo. Asanteni sana na niko hapa.